Na nakumbuka nikitoka kwa nyumba nikiona miili za watu zikiwa hapo nje kwa stage. We've been used by politicians in other ways kupush agenda ambazo haziko, all for the sake of. When it comes to us within, tukiwa kwa nyumba peke yetu, we behave within ourselves. So sisi husemanga afadhali watu wengine wasituguze, lakini sisi wenyewe hapa ndani tunajua vile sisi wenyewe tunaishi.
Set, go. Number one, number one. Hauna afya, brother.
Wewe unaona vichwa kubwa na wamenishinda.
Unashindwa na watu wako unashindwa na watu, unashindwa na watu wako na kipawa
Cheki, usiongee vibaya. Unajua
ama umekama ndio maana.
Cheki, unajua utajihost.
Ngoja, tulia.
Unajiuliza maswali, chunga. Chunga.
Ni kitu gani kitakufanya ushindwe na hawa kukimbia?
Basi unajua kichwa yao ni kubwa, so inawapatia ni more suspension kwa hewa.
Ama umejifunga mawe ndio usipepee?
Niko na mawe.
Uko freshi?
Niko fresh kabisa, niko sana eh.
Safi kabisa. Leo naomba tu nikuulize.
Kaeni na huko mmefanya mmeshinda.
Tulia wewe, acha kuwa heta.
Sasa mbona wananikaribia na wameshinda? Si mwende mshinde na huko.
Ni kichwa unaogopa.
Ni vichwa kubwa. Sipendi mavichwa eh.
Saizi tuko 7 months after elections. Katika maisha yako yote kumewahi kuwa na umewahi ku experience elections ngapi?
Ngapi eh? Mimi nimeona presidents watatu. I think that's all wanne.
Wanne.
Ah, tumekuwa na presidents wangapi? Watano, si ndio? Ah, ni Jomo Kenyatta tu peke yake ndio sikuona.
Lakini ulikuwa ushazaliwa.
Ah, Jomo Kenyatta sikumwona, sijui ah. Mimi nilizaliwa wakati wa Moi. So Moi, Kibaki, Kenyatta, alafu sasa hiyo wakati wa Ruto.
Safi sana. Wewe kama wewe ukikumbuka hivi, ni kitu gani kibaya ambacho au cha kuhuzunisha ambacho unakikumbuka ama hutawahi kukisahau ambacho kiko associated na elections?
I think for me the most significant ilikuwa wakati wa ile election ya 2007. Ile the famously called post-election violence 2007. Na kwa hiyo time tulikuwa stay Kibera. And of course si hatukuwatakia because, I mean, based on it was very tribal at that time, but sisi tulikuwa Kibera, Waluhya, Wajaluo, kwa hivyo hakuwa na shida yote, lakini shida yangu ilikuwa there was so much violence and war around your area Kibera, Ngong Road mpaka town, na nakumbuka nikitoka kwa nyumba nikiona miili za watu zikiwa hapo nje kwa stage. And I think for me that was the worst, that is the worst scenario I've ever, it's still in my mind until today. It was a very bad thing that I don't think it should have ever happened. I don't think as a country we should ever allow ourselves to ever get to that back to that kind of situation. So mpaka wa leo hiyo picha haijatoka kwa akili. Kwa nilitoka hivi nikaona hivi nikisikia sawa kipiga na mapanga, watu wakichoma na manyumba, watu wakipiga nduru. So kuna time mosque mpaka hiyo kelele watu wakipiga na at times I recall that. I think that was a very bad time.
Na maybe katika hao watu uliwaona ama kuna mtu uliokuwa unamjua personally ama ulikuwa unajua aliwahi ku
Kuna familia najua yenye najua ilifukuzwa. Walifukuzwa I think walienda kuishi siku hizo walienda kuishi Murang'a. Wa upande mwingine. But najua there's a family, I know of a family that was chased away watoke hiyo area ya Kibera Kisipi because walikuwa wa tribe tofauti na tribe zile ambazo zilikuwa zinaishi around hapo. Yes.
Okay, katika kazi yako ambayo unafanya, tuseme you are in the entertainment ama the creative industry.
Creative industry, yes.
Unadhani ni kwamba watu ambao wako katika creative industry wanatumika ipasavyo ili kusensitize watu about peace?
I think first of all, the most important thing for us ni kujua the first reality is even us in the creative industry, or popularly known as celebs in quotes, we also have our own personal political affiliations. I also have a right to affiliate myself with a certain party or a certain political side or a certain presidential candidate. Pia mimi niko na maono yangu kama binadamu. Ushaelewa? But I feel like we have allowed ourselves as public figures of creative industry, tumejiallow kutumika vibaya instead of actually preaching peace, preaching a tolerance, Preaching an atmosphere of just wase kutulia, hali ya utulivu. We've been used by politicians in other ways kupush agenda ambazo haziko, all for the sake of ku make sure huyo mtu politician amepata kiti kama president, kama MCA, kama governor, whichever way. So I think it's a case of 50-50. Kuna vile pia tumekubali kutumika vibaya na kuna wale ambao hata hawajafanya, hawajatumika in any way, hata kupreach peace at all. So uko na namba sijui kama ngapi Facebook, Instagram, but you've never talked about peace at any time. I really hoped as sisi kama creative industry ya Kenya tunaweza learn from Nigeria, because in Nigeria the celebrities have come out on the forefront to be the ones ambao wana preach kuhusu peace, wase maintaining peace and kurelax ukaonja resources count you. And I think there's still a long way for us to go as a creative industry in terms of us being the voice of the society in terms of preaching peace before election, during election and after election.
Ya, na unadhani kwamba kufikia saizi nchi imefika mahali ambapo tuko sure kwamba hakuwezi kuwa na vita after elections?
Sidhani Kenya kunaweza kuwa na vita tena. I think that was I actually just think our worst moment was 2007. I think sidhani kama tutaifika hiyo level tena. I think Kenyans are mature. We're a mature democracy. We are stubborn as a people but mature. Sisi ndio tunapenda kusumbuana, but when it comes to us within, tukiwa kwa nyumba peke yetu, we behave within ourselves. So sisi husemanga afadhali watu wengine wasituguze, lakini sisi wenyewe hapa ndani tunajua vile sisi wenyewe tunaishi. So I don't think, in fact I was even shocked when guys, the international community and probably even other guys were expecting us to fight last year. Because I didn't think ilikuwa tutapigana, sidhani. Sikudhania. Na ukweli, truth be told, whatever happened is we were actually peaceful. And I think that is us. So sidhani kama Kenya tutaipigana tena.
Sawa, nitakuruhusu uende ukashindane tena mara ya mwisho.
Hawa ndawachapa sasa.
Ngoja, una kiherehere.
Mbona wana ama ni juu nimekonda?
Wanakungoja, uko na kilo 12 bro.
Juu wewe umejiona?
Bro, heavyweight.
Bro, tunakaa pegs mbili kwa shamba na unaongea hapa.
Heavyweight, heavyweight.
Heavyweight ya wapi?
Naomba uambie kuhusu mafans. Naomba tu wapate message yako ya peace, yani ile all time, every time, all day.
My name is the Eagle himself, the Duke of Kakamega, Dr. Ofweneke, and of course, wherever you are, remember, maintain peace everywhere you are, at any point, whether within your friends. Remember, whoever you're looking at is your sister and that is your brother. No matter which tribe they're coming from, no matter which region they're coming from, that is your brother, that is your sister. As long as you bear the same ID and it looks the same, you have the same president, you have the same government, you buy unga and you buy sugar at the same price, that is your brother, that is your sister. So maintain peace everywhere you are. I'm out.
Ngoja, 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 acha kiherehere, ngoja. Oe itabidi huyu abebwe. Itabidi tu uwabebe hawa.